Tumepokea wageni kutoka Jeshi la Magereza Tanzania Bara ambao wamekuja kwa nia ya ziara ya kutembelea, lakini ziara ya kimichezo, lakini vile vile kwamba ni kutembelea na chuo cha mafunzo na kuangalia utendaji wa kazi zetu mbalimbali tunafanya chuo cha mafunzo katika kuimarisha na kudumisha ushirikiano wetu wa kindugu baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar pamoja na Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Tumewapokea wageni wetu leo hii, tulikuwa hapa Kiinua Miguu kwa ajili ya kutembelea na kuona kazi zetu za chuo cha mafunzo tunazofanya Zanzibar, ili tuweze kubadilishana uzoefu wa kazi zetu na kupeana ushauri zaidi ili kuimarisha zaidi katika majeshi yetu ya chuo cha mafunzo na Jeshi la Magereza Tanzania. Malengo ya ziara hii ni kudumisha muungano na kuimarisha ushirikiano baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar, lakini kuimarisha udugu wetu baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar na Jeshi la Magereza Tanzania. Sisi ni ndugu, kazi zetu zinafanana, lakini vile vile kwamba tunaimarisha na kudumisha muungano wetu wa Tanzania Bara na Zanzibar. Hayo ndio malengo ya ziara hii.
Lengo la kuja Zanzibar ni lengo la ziara ya kimichezo na ni lengo vile la kudumisha undugu na urafiki, kwa sababu Magereza Tanzania Bara na chuo cha mafunzo Zanzibar, sisi kazi zetu ni za aina moja, ila tu majina tofautiana, lakini majukumu yetu yote ni kuhifadhi watu waliokosea sheria ambao wanaletwa kwenye vituo vyetu na kuwalinda kwa mujibu wa sheria na kuachia pale wanapomaliza vifungo vyao. Kingine ni tunasaidia katika kuwarekebisha, kuwafundisha yaliyo mema, kuwapa ujuzi ili wanapotoka magerezani au kwenye chuo cha mafunzo wawe na mwenendo mzuri tofauti na ule wa awali wa kimakosa. Mimi ushauri wangu, kwa sababu sisi ni sehemu ya muungano, ingefika wakati magereza Tanzania Bara na chuo cha mafunzo ingeunganishwa kama ilivyo Wizara ya Mambo ya Ndani, yaani polisi au jeshi la wananchi, tuwe kitu kimoja. Na tunapokuwa kitu kimoja tutazidi kujifunza mengi na kusaidiana mengi.